Na wengi wameonekana kujishughulisha na kazi mbalimbali kuhakikisha mkono unaenda kinywani. The Beauty TV katika pitapita yake mitaani ilimpata kijana Muddy wa Muzungu kama almaarufu, ambaye ni mzoefu katika uoshaji wa magari eneo la Ohio Posta, na kuzungumza naye juu ya kazi yake hiyo. Nini kilichopelekea yeye kufanya kazi yake hiyo na si vinginevyo?
Kutokana na maisha kidogo, mtaa alikuwa kidogo magumu magumu hivi, ikabidi nijiulize wapi wapi. Kulikuwa kuna mshikaji wangu anaosha town kipindi, kawa nikamwambia bwana, nataka kujiunga siku moja, kujiunga siku moja. Jamaa akaniambia mimi siwezi kukushika mkono, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ikabidi siku nikawa napita, mambo vipi, tunapiga piga story hivi. Kwa hiyo nikaona jinsi wanavyozungusha yule jamaa, hii issue naiweza, wacha nijiingize nayo. Sasa kipindi hiyo wakati najiingiza kulikuwa kuna mazingira kidogo magumu, kwa sababu ile nimfanya na watu kazi, watu mara ukafungua lango hivi ukachukua hivi. Kwa hiyo ukikaa unaona, kwa hiyo hapa si muda si mrefu na mimi sinakamatwa. Yeah, na ilikuwa kila siku kidogo, siku mbili tatu mmekamatwa hivi, mara mmekamatwa, imeshalala sento sana. Yaani kila siku kadhaa umelala. Lakini sasa kila ninavyokamatwa kamatwa ile inanipa tu changamoto nyingine. Hivi hawa watu ninaofanya nao kazi, mbona mimi kuna nitokea hivi? Nimejipeleka shule lakini sikufanikiwa sana kihivyo, ilikuwa ni English course lakini si sana ya.
Kwa nini wateja au mabosi wengi wanakuamini mpaka kukuachia ufunguo wa magari yao yenye thamani kubwa?
La, kuna siku moja wakati tunaosha gari, bosi mmoja alikuwa ni rafiki yangu, kanachia gari, bwana osha hiyo. Sasa wakati naosha nikagusa mlango, mlango liko wazi. Kidogo kukawa kuna kisimu chini. Nikakichukua kile kisimu, kisimu tu kipo chini kidogodogo tu. Nikakichukua tu nikakiweka mfukoni, kwa sababu sikuwahi kumiliki simu. Hiyo ndio kisimu tu cha kwanza nimekiokota. Alafu kipo chini. Kwa hiyo mimi nikakichukua tu nikakiweka mfukoni. Nikatulia tulia nacho nikakivusha, nikamwambia bwana, hebu nishikie kwa sababu kimvua mvua kinanyesha hivi. Nikampa mtu mwingine kanishikia. Nishamaliza maliza ile shughuli, nikatoka kidogo nafuata maji. Jamaa akawa kumbe katoka spidi huko juu kuja, bwana, jamani samahani jamani, hamna simu yangu mtu aloiona hapa. Sasa wakati mimi nakuja hivi nimeshamuona jamaa, naanza kupiga kelele, bwana mpaka ndani nishaiosha hiyo. Jamaa akastuka, oya, basi kwa huyu huyu tu. Kidogo, oya simu yangu vipi? Nikamwambia simu. Kwa kuwa simu nimekuwa lakini nikaza, huenda sio hili, ili boss kubwa kabisa atumie simu kile. Atakuwa sio huyu bwana. Nikamwambia simu sijaona bwana. Kisimu kidogo dogo hivi hivi. Nikasema da bwana hivi na hivi. Nikamwambia mimi sijaona. Sasa kwa akazungumza na jamaa kidogo, wakati mimi natoka hivi akawafungulia, akasema da jamaa ujue amna, yani siamini kama yeye ndo aliochukua kwa sababu kuna hela. Akawafungulia jamaa mila ili mila. Mimi sikuziona hela kwa sababu mimi nilikuwa mimi ni kuosha tu fasta kumaliza. Kwa hiyo sikuhangaika na chochote kuhusu ile gari zaidi. Kwa hiyo jamaa kuja wakaniambia, bwana hujaona kweli simu? Nikamwambia simu nimeiona sasa. Sema da, kwa kilichotokea mimi simu mimi nimekiokota chini tu. Kwa hiyo mimi sikujua kama ni yake. Kama vipi mgeni? Kama kamgee wewe, mimi siendi huko tena. Kwa hiyo nikampa mtu mwingine kaenda kumpa. Yeah.
Alishawahi kukutana na mitihani gani kupitia kazi yake ya uoshaji wa magari?
Changamoto zaidi labda ni wagambo akisha zile funga funga zile. Yaani unaosha gari ya mtu, gari kishafungiwa unaona kabisa kama hapa hela hamna tena. Jamaa alipe hela mfungaji sijui ni nani. Yaani inakuwa kidogo katika zile pande. Hapo huaga kuna ugumu. Japo sisi waga naangaliaga sana afu naona kama sisi uje ndo waaminifu sana katika hii kazi. Ni afu watizamaji sana wa magari. Kwa sababu hii sehemu nikiangalia tu kwa makini na muda mrefu nilopiga mimi kazi, naona ni kabisa jinsi gani mtu anaweza kuja na gari yake akaondoka na gari ya mtu hapa hapa. Ila kwa kuwa sisi ushazifahamu, ukigeuka tu kucheki mtu kapaki yule unajua ni yule. Kwa mtu mwingine akija akiingia tunasema yule sio gari. Man, nataka cheza nawe baby njoo, nataka cheza nawe kwenye dance floor. Man, nataka cheza nawe baby njoo, nataka cheza nawe kwenye dance floor. My baby usinitose, usinitose, usinimwage baby, usinitose, usinitose, usinimwage baby. Na mimi na level ya uhakika, unavyo dance na mi unavyokatika, wanipara na mi huku nachizika, my baby, baby, yeah.
Usisahau kulike kwenye Facebook account yetu The Beauty TZ, kutufollow kwenye Instagram The Beauty TZ, Twitter The Beauty TZ na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube The Beauty TV.